To be deformed. Now, I want you to hold an imaginary container, the biggest tank you know. Remember, you are doing something imaginary. We want to do something, a declaration so prophetically to shape our lives. Ah, thank you. And for we that are married, just admire us briefly. Now you have held your container. Tuende unajua ile joto uko nayo. Son, can you keep your book down? Thank you. I want to see hands apart. Umeshika container. How many liters do you have? Many, thank you. Very many. I want you to put water halfway the container you have. Weka maji. Umeweka maji. Alafu utaweka simiti ya kukorogea. Umeweka. While you are there, I want to read the word of God from my heart. Proverbs chapter 5 verse 23. It says, they die for lack of self-control. And their utter stupidity will send them to their grave. Let me read it to you in Kiswahili. Atakufa huyo kwa kukosa maonyo, naye ataangamia kwa wingi wa ujinga wake. Na umeshika container, tumeweka nini? Tumeweka maji na nini kingine? Ah, sasa wacha tuweke self control. Weka self control. Chukua kispade kikubwa sana. Hebu changanya hiyo kokoto, changanya, tuweke mawe, mawe ya naye. Sasa chukua hiyo spade. Angalia kama inaweza korogea. Ah, unaona inaweza korogea pahali. Sasa wacha tuweke self will so that you can will to do it. Umeweka self will. Sasa hebu leta hapa karibu na nani wako. Sema mimi ninakorogea. Ninakorogea. Ah, naona wengine wanakorogea. Wacha kukorogea hewa. Nilisema huyo mjamaa hana mfupa. Nikasema huyo mjamaa hana akili.
Na kuna wengine hawakorogei.
Nikasema Wanakorogea ukuta, Bishop.
Kwanza yule.
Anakorogea ukuta. Nikasema au kamjamaa kako tu na joto na joto yake ni na nikasema erection is very natural, but erection should not give us direction. So we must be very care serious about what you're doing. Umeshika spade. Tukorogea.